La upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 15 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatualika kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Hivyo leo tuombe neema ya kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Pia tuombe msamaha pale tuliposhindwa kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 10 hadi ya 14.
Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni, akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari, akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 20.
Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani, au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote kushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Luka. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Injili ya Luka sura ya 10 aya 25 hadi ya 37. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Wanasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa analieleza taifa la Israeli namna ya kumpenda Mungu, kwamba anapaswa kuyashika maagizo yake, sheria zake, amri, mafundisho na miongozo ya Mungu kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote, kwa akili zao zote na kwa nguvu zao zote. Na anaambia sheria ya Bwana sio nzito wala haipo mbali kiasi cha kwamba watashindwa kuitimiza. Ndugu wapendwa, somo la Injili sehemu ya kwanza inazungumzia namna ya kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Na katika sehemu ya pili ya somo la Injili, Yesu anatoa mfano wa mwanasheria unaozungumzia namna ya kumpenda jirani. Ili kuelewa vizuri fundisho hili, kwanza ni lazima kuelewa maana ya jirani. Tumezoea kwamba jirani ni mtu ambaye yupo karibu nawe kijiografia au kimazingira. Lakini kwa mfano aliotoa Yesu, jirani yako ni mtu anayekuonea huruma na kukusaidia hata kama yupo mbali nawe kimazingira. Jirani yako ni mtu yoyote mwenye shida anayehitaji msaada wako pasipo kujali ukaribu au umbali wa kimazingira, kabila wala taifa wala dini. Ndugu wapendwa, na somo letu la pili linazungumzia nguvu ya Kristo. Sote tumeunganishwa naye. Paulo aliwaandikia Wakolosai barua hii akiwa gerezani. Ni baada ya kupata taarifa kuwa Wakolosai wameacha kuamini juu ya nguvu na uwezo wa Kristo, bali wameanza kuamini juu ya nguvu zinazotawala ulimwengu. Hivyo anawaandikia barua kuwa Kristo ana nguvu dhidi ya nguvu zote, kwani yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ameshiriki katika kuumba vitu vyote. Yeye amekuwapo kabla ya viumbe vyote. Yeye ni kichwa cha mwili wake, yaani kanisa. Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, maana yake yeye alikufa na kufufuka ili sisi tuwe hai. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tunapata mafundisho matatu yafuatayo. Kwanza, namna ya kumpenda Mungu. Pili, namna ya kumpenda jirani. Tatu, ili kumpenda Mungu na jirani ni lazima tutembee na Kristo. Fundisho la kwanza, tunaanza kutafakari namna ya kumpenda Mungu. Namna ya kwanza ya kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Amri za Mungu hujulikana kama sheria za Bwana, maagizo ya Bwana. Maana yake tunapaswa kulishika neno la Mungu kwa ujumla wake kiukamilifu. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza tumeambiwa maagizo hayo hayapo mbali wala si mbinguni wala ng'ambo ya pili ya bahari. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ya 12 hadi ya 13. Ndugu wapendwa, mafundisho, maagizo, sheria, amri za Bwana tunazo kila siku. Neno la Mungu halipo mbali, tunalo katika Biblia Takatifu. Kila siku, kila Jumapili tunapata mafundisho ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu, kupitia redio zetu, mitandao yetu ya kanisa, na tunafundishwa na kuhubiriwa bure. Tujiulize, je, tunapenda kulisoma na kulitafakari neno la Mungu? Je, tunapenda kusikiliza neno la Mungu na kuliishi? Je, tunapenda kukiishi kile tunachofundishwa na kuhubiriwa na watumishi wa Mungu? Mtu anayelisoma au anayelisikiliza, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu, huyo ndiye anayempenda Bwana. Ndugu wapendwa, tunaonesha upendo wetu kwa Mungu kwa kulishika na kuliishi neno lake, maagizo yake, miongozo yake, mafundisho yake. Yesu mwenyewe alisema, mtu akinipenda atalishika neno langu. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 23. Hivyo namna ya kwanza ya kumpenda Mungu ni kukiishi kile tunachofundishwa na kuhubiriwa, kwani daima tunafundishwa na kuhubiriwa neno la Mungu, sheria, amri, maagizo na miongozo na mafundisho ya Mungu. Ndugu wapendwa, namna ya pili ya kumpenda Mungu ni kwa moyo wetu wote. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza na Injili tumeambiwa tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote. Maana yake katika mioyo yetu tunapaswa kumweka Mungu. Katika mioyo yetu tunapaswa kuliweka neno lake, sheria zake, amri zake, miongozo yake, maagizo yake na mafundisho yake. Maana yake mioyo yetu inapaswa kumpenda Mungu kwa 100%. Ndugu wapendwa, kila Mkristo anapaswa kujiuliza, je, unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Je, moyoni mwako umemweka Mungu na amri zake na maagizo yake? Ndugu wapendwa, tunatenda dhambi ni kwa sababu mioyoni mwetu hatujamweka Mungu wala neno lake wala maagizo yake wala sheria zake. Badala yake huenda tumemweka Shetani na ndiye anayetuongoza kutenda dhambi. Katika mioyo yetu tungemweka Mungu na sheria zake, daima tungekuwa tunatenda yaliyo mema. Tunatenda dhambi kwa sababu sheria za Mungu, maagizo ya Mungu hatujaweka katika mioyo yetu. Watu wanaoteka wenzao na kuwaua wanafanya hivyo kwa sababu katika mioyo yao hayupo Mungu, halipo neno la Mungu, sheria na maagizo yake hamna.
Mtu yeyote aliyemweka Mungu katika moyo wake, maagizo na miongozo ya Mungu, neno la Mungu, kwa mtu huyo ni ngumu kutenda dhambi, na akitenda dhambi kukimbilia huruma ya Mungu katika sakramenti ya kitubio. Ndugu wapendwa, zaidi sana katika somo la kwanza tumeambiwa, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ya 14. Ndugu wapendwa, ni kweli neno la Mungu, sheria, amri, maagizo ya Mungu na miongozo ya Mungu ipo katika mioyo yetu, ipo katika dhamiri zetu kwa kila binadamu. Haijalishi ni dini gani, haijalishi ni Mkristo au Muislamu au mpagani, haijalishi umejifunza au haujajifunza. Sheria za Mungu, miongozo ya Mungu ipo katika moyo wa kila mtu. Ndiyo maana kabla hujafanya jambo fulani, kama ni jema, unapata msukumo wa kulifanya kutoka ndani ya moyo wako, na kama ni jambo ovu, kutoka ndani ya moyo wako na dhamiri yako inakataa. Hii ni kwa sababu Mungu ameandika amri zake, sheria zake, neno lake, miongozo yake katika moyo wa kila mtu. Hata pasipo kufundishwa, dhamiri yako itakuelekeza kujua jambo jema na ovu. Katika jambo jema, dhamiri yako itakusukuma kufanya, na katika jambo ovu, dhamiri yako itakukataza. Ili kutenda mema, ni lazima dhamiri zetu, mioyo yetu iwe safi. Na ili kumpenda Mungu na kuzishika amri na maagizo yake, sheria, miongozo yake, ni lazima dhamiri zetu ziwe safi. Tukiziua dhamiri zetu, hatutajua jambo jema na jambo ovu, na hapo ndipo tutamchukiza Mungu. Ili kumpenda Mungu kwa mioyo yetu, ni lazima kuzipalilia dhamiri zetu kwa kusoma neno la Mungu, kusikiliza na kuitafakari, kwa sala, kupokea masakramenti na kutenda yaliyo mema. Hivyo kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote maana yake ni kumweka Mungu, amri, maagizo, neno lake katika mioyo yetu na kusikiliza dhamiri zetu zilizo safi. Kama hujamweka Mungu katika moyo wako, maana yake humpendi Mungu, na hicho ulichokiweka moyoni mwako ambacho kinachukua nafasi ya Mungu ndicho unachokipenda zaidi kuliko Mungu. Ndugu wapendwa, namna ya tatu ya kumpenda Mungu ni kwa roho yako yote. Somo la kwanza na Injili linatualika kumpenda Mungu kwa roho yako yote. Tunapozungumzia roho, tunazungumzia uhai, uzima. Bila roho binadamu ni mfu. Roho ndiyo itiayo uzima. Injili ya Yohane sura ya 6 ya 63. Roho ambayo daima inatupatia uzima wa kimungu, daima hutusukuma kutenda yaliyo mema. Ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakeshe wasijeingia majaribuni. Aliwaambia, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu sana. Injili ya Mathayo sura ya 26 ya 41. Yesu alimaanisha kuwa daima roho ipo tayari kutenda mema, shida ni mwili ambao ni dhaifu sana. Ndugu wapendwa, ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kila siku. Roho zetu zipo tayari, zinatamani kutenda mema na zinatusukuma daima kutenda mema. Shida ipo kwenye miili yetu ambayo ni dhaifu sana. Roho zetu zinatamani kusali, kusoma maandiko matakatifu, kuishi maisha ya huruma na upendo. Roho zetu zinatamani kubadilika, shida ipo kwenye miili yetu ambayo ni dhaifu sana. Wakati fulani utakuta unapata msukumo wa kusali au kusikiliza neno la Mungu au unataka kusoma neno la Mungu, lakini mwili umechoka na unasinzia. Ndugu wapendwa, pamoja na changamoto hiyo, leo tunaalikwa kumpenda Mungu kwa roho zetu zote. Maana yake daima tufuate mapenzi ya roho na sio ya mwili. Hatutaweza kumpenda Mungu kwa roho zetu zote ikiwa tunaongozwa na tamaa za kimwili kuliko roho. Mwili unapaswa kuongozwa na roho daima. Miili yetu isiwe kikwazo katika kumpenda Mungu. Ndugu wapendwa, namna ya nne ya kumpenda Mungu ni kwa akili zako zote. Somo la Injili linatualika kumpenda Mungu kwa akili zako zote. Kumpenda Mungu kwa akili zetu zote, maana yake katika akili zetu tunapaswa kumweka Mungu. Akili inapaswa kutusaidia kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatimiza. Akili tusaidie kujua uwepo wa Mungu na kumtukuza. Akili tusaidie kufikiri vizuri kabla ya kutenda jambo fulani, kama litamchukiza Mungu au la, au litawachukiza na kuwajeruhi wenzako au la. Ndugu wapendwa, kila mmoja anajiulize, je, unaitumia akili yako vizuri katika kujua mapenzi ya Mungu au unaitumia akili yako vibaya kufikiri ni namna gani utatenda uovu usijulikane wala kukamatwa, au unatumia akili yako vibaya kukufuru uwepo wa Mungu au kufikiri kwamba Mungu hayupo, au unatumia akili yako vibaya kutengeneza silaha zinazosababisha madhara makubwa kwa binadamu na mimea. Sisi binadamu tumependelewa kuliko viumbe vingine vyote, kwani tuna akili na utashi na hisia.
Viumbe vingine vinaongozwa na hisia tu. Akili zitusaidie kufikiri vizuri kabla ya kufanya maamuzi fulani. Akili itusaidie kufikiri vizuri kabla ya kutenda. Ukitenda kwanza halafu ufikiri baadaye, utajikuta umeshakosea. Mtakatifu Yosefu alifikiri kwanza kabla ya kutenda. Ndio maana aliamua kumwacha Bikira Maria kwa siri, kwani alijua akitangaza kuwa mimba sio ya kwake, Bikira Maria angepigwa mawe mpaka kufa. Wakati ambapo akili haipo, usifanye maamuzi yoyote, kwani utamchukiza Mungu, utawakwaza na kuwajeruhi wengine. Ukiwa umelewa, akili inakuwa haipo, usifanye maamuzi wakati huo. Ukiwa na hasira kupitiliza, akili inakuwa haipo. Ukiwa umefurahi kupitiliza, akili inakuwa haipo. Wakati huo unaongozwa na hisia tu. Hiyo wakati huo unashauriwa usifanye maamuzi yoyote. Hivyo ili kumpenda Mungu kwa 100% kwa kutumia akili yako, ni lazima uitumie akili yako vizuri katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Unapoambiwa umpende Mungu kwa akili yako yote, maana yake tumia akili yako kumpenda Mungu kwa 100%. Ndugu wapendwa, namna ya tano ya kumpenda Mungu ni kwa nguvu zako zote. Somo la Injili linatualika kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote. Maana yake nguvu zako utumie katika kumtumikia na kumtukuza Mungu. Nguvu zetu tuzitumie kwenda kanisani, jumuiya, kuimba, kuwatembelea wahitaji na kuwasaidia. Nguvu zetu zitusaidie kutimiza vizuri majukumu yetu vizuri katika kazi zetu za kila siku za ofisini na nyumbani. Ndugu wapendwa, kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza, je, nguvu zetu zote, je, tunazitumia katika kutimiza mapenzi ya Mungu na kuwatumikia watu wengine, au unatumia nguvu zako vibaya katika kutenda dhambi, kuwateka na kuwaua wengine, au unatumia nguvu zako vibaya kuwapiga wengine, au unatumia nguvu zako vibaya kuiba vitu vya watu? Hatutaweza kumpenda Mungu kwa 100% kama nguvu zetu tunazitumia vibaya. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari, namna ya kumpenda jirani. Baada ya kutafakari sehemu ya kwanza, namna ya kumpenda Mungu, sasa tutafakari sehemu ya pili ya Injili, namna ya kumpenda jirani. Ukiweza kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili yako yote na nguvu zako zote, ndipo utaweza kumpenda jirani yako. Kwani ukimweka Mungu moyoni mwako, atakuongoza kumpenda jirani yako. Namna ya kwanza ya kumpenda jirani yako ni kumwombea, kumuonea huruma na kumsaidia kwa wakati. Katika mfano uliotolewa na Yesu, tumesikia kuhani na Mlawi hawakumuonea huruma wala kumsaidia yule aliyepigwa na wanyang'anyi, isipokuwa Msamaria ndiye aliyemuonea huruma na kumsaidia kwa wakati. Ndugu wapendwa, tusiishie kuwaonea huruma tu wenye shida, bali huruma itusukume kufanya jambo fulani la upendo. Kama una uwezo wa kumsaidia katika hitaji lake, msaidie. Kama una uwezo, tunaweza kuwasaidia wahitaji kwa kuwafariji na kuwaombea, au kuwatafuta watu wenye uwezo wa kumsaidia kulingana na hitaji lake. Watu wanaotekwa ndio majirani zetu, tuwasaidie. Watu wanaouawa ni majirani zetu, tunapaswa kukemea. Nchi zenye machafuko na vita ni majirani zetu, tunapaswa kuwasaidia, tuwaombee. Mtu mwenye njaa ndiye jirani yako, haijalishi umbali. Mgonjwa ni jirani yako, haijalishi umbali. Kuhani na Mlawi walishindwa kutoa msaada kwa wakati, lakini Msamaria alitoa msaada kwa wakati. Nasi kuna nyakati tumeshindwa kutoa msaada kwa wakati kwa wahitaji. Tunaalikwa kuiga mfano wa Msamaria. Ndugu wapendwa, namna ya pili ya kumpenda jirani, tunapaswa kusukumwa na upendo zaidi kuliko sheria. Kuhani na Mlawi walishindwa kumsaidia yule mhitaji kwa sababu ya sheria. Waliogopa kumgusa. Kama angekuwa mfu, wangemgusa, maana yake wangejinajisi. Hivyo kwa muda wa siku 7 wasingeweza kufanya ibada na baadhi ya vitu fulani wangekosa. Hivyo wakaamua kupita kando, lakini Msamaria alisukumwa na upendo zaidi kuliko sheria. Ndugu wapendwa, huenda na sisi tumeshindwa kuwasaidia wahitaji kwa sababu ya sheria, hasa maofisini, mahospitalini. Wakati fulani wahusika wameshindwa kutoa msaada eti kwa sababu muda wa kazi umeisha, hata kama mhitaji ana shida ya muhimu. Wakati fulani hata sisi watumishi wa Mungu huenda tumeshindwa kutoa huduma za kiroho eti kisa ni mapumziko au muda umeisha. Katika hili tutumie busara kubwa kama Msamaria, tutangulize upendo zaidi kuliko sheria. Ndugu wapendwa, namna ya tatu ya kumpenda jirani na kumsaidia ni kutodai malipo kwa msaada uliotoa.
Msamaria aliyemsaidia mnyang'anyi alitoa sadaka ya vitu vyake, alimpaka divai na mafuta, alitoa sadaka ya fedha katika nyumba ya wageni, alilipia matibabu, alitoa sadaka ya muda, alitoa sadaka ya nguvu kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa, lakini hakudai malipo. Nasi tutangulize upendo zaidi kuliko malipo. Mungu atatulipa. Ni dhahiri kwamba baadhi ya majukumu hayana malipo. Tufanye kwa upendo, Mungu atatulipa. Ndugu wapendwa, namna ya nne ya kumsaidia jirani, tusipite kando. Katika somo la Injili tumesikia kuhani na Mlawi ambao ndio walipaswa kuwa mstari wa mbele kumsaidia yule mhitaji, lakini walipita kando. Kila mmoja wetu kutokana na kazi unayoifanya unapaswa kuwahudumia wahitaji wote wanaohitaji msaada wako, usipite kando. Kila mmoja na ajiulize, ni mara ngapi umepita kando kama kuhani na Mlawi pasipo kuwasaidia wahitaji waliohitaji msaada wako. Yule Msamaria hakusubiri yule aliyepigwa aombe msaada, bali alipojua kuwa ni mhitaji alimsaidia. Nawe unapoona mtu fulani ni mhitaji, hata asipokuomba msaada umsaidie, thawabu yako itakuwa ni kubwa mbinguni. Fundisho la tatu, ili kumpenda Mungu na jirani lazima tutembee na Yesu. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Wakolosai waliingiwa na hofu na kuanza kuamini imani potofu, wakiamini kuna baadhi ya viumbe vina nguvu zaidi kuliko Kristo. Kwa kufanya hivyo walimkosea Mungu. Ndio maana Paulo anaandika kuwa Yesu ana nguvu kuliko viumbe vyote, kwani yeye alikuwepo na ameshiriki katika kuviumba vyote na kuvikomboa. Hivyo ili kumpenda Mungu na jirani ni lazima kuamini juu ya nguvu na uwezo wa Mungu. Pasipo kuamini juu ya nguvu na uwezo wa Mungu, tutakuwa na hofu, wasiwasi na kudhaniana vibaya, kwenda kwa waganga na kumtafuta mchawi. Kwa kufanya hivyo, tutakosa upendo kwa Mungu na jirani. Ili kumpenda Mungu na jirani ni lazima tutembee na Yesu na tuamini juu ya nguvu na uwezo wake, na kwamba hakuna nguvu yoyote itakayotushinda tukiwa na Yesu. Hakuna kiumbe chochote kitakachotushinda tukiwa na Yesu mwenye nguvu. Ni lazima tutembee na Yesu, kwani yeye ni mwalimu, anatufundisha namna ya kumpenda Mungu na jirani. Hivyo ndugu zangu, leo tuombe neema ya kumpenda Mungu kwa 100% kwa mioyo yetu yote, roho zetu zote, akili zetu zote na nguvu zetu zote. Pia tuombe neema ya kuwapenda na kuwasaidia wenye shida kama Msamaria. Itukuzwe damu ya Yesu milele. Amina. Aliyoleta tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Yatima wajane tuwasaidie, tushirikishane tone la upendo. Wafungwa na twende kuwatembelea, tushirikishane tone la upendo.